Bwana Yesu apewe sifa, mtumishi.
Amen.
Leo natamani tuende moja kwa moja kwenye maswali yafuatayo.
Ndio.
Nataka maswali yetu yatabezi kwenye mada inayoitwa laana na vifungo vya ukoo. Je, laana na vifungo vya ukoo vipo? Je, ni kweli tukiokoka tunaendelea kuwa na laana? Je, hizi laana na vifungo vya ukoo ni kitu ambacho kipo? Karibu.
Okay, laana za ukoo kwanza bado zipo, ila kwa mtu ambaye hajaokoka.
Okay.
Laana za ukoo zipo. Biblia inaeleza katika Kutoka sura 20 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mtu anapokuwa mwenye dhambi, mlevi, mzinzi, mlawiti, dhambi ile inakwenda kwa aliyetenda, lakini madhara ya dhambi ile huweza kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto, kwa mjukuu na kwa kitukuu. Tangu Adamu na Hawa wamefanya dhambi, alifukuzwa Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni, na watoto wote waliozaliwa walizaliwa nje ya bustani ya Edeni, manake wao nao vile vile walihesabika kwamba wamefukuzwa.
Ndio.
Nini kilitokea? Yesu Kristo akaja akafa pale msalabani. Kifo cha msalaba kilikuwa ni dawa ya ukombozi, dawa ya kututoa katika chain au katika laana ambazo kwa zinatufunga, either ukoo mzima, either kabila zima, either familia nzima.
Ndio.
Mtu akimwamini Yesu Kristo, nini kinatokea? Anahamishwa, anatolewa katika mnyororo huo wa laana, anatolewa katika mnyororo huo wa mikosi na mabalaa. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 inatuonesha kwamba tukiokoka tunahamishwa. Wakolosai 1:13, naye alituokoa katika nguvu za giza. Tunahamishwa huko gizani, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa tunahamishwa kutoka gizani, tunaingia kwenye ufalme wa mwana Yesu Kristo ambaye pia anaitwa nuru.
Ndio.
Maana yake tunatoka gizani tunaingia nuruni. Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo mtu anakuwa mpya, hawezi kuwa na laana huyu aliyeokoka. Yule ambaye hajaokoka anatembea, anaendelea kutembea katika laana zake kama kawaida. Ndio.
Kwa majibu hayo maana yake hakuna laana mara tu mtu hapo atakuwa ameokoka.
Yes, hakuna laana iwaye yote. Mnyororo huo unakuwa umekatwa. Wale ambao hawajaokoka ndio wataendelea kusimama na laana hizo.
Ndio.
Kama ni kwenye familia, ambao hawajaokoka wataendelea na laana zao. Wale yule aliyeokoka laana haimuhusu kabisa.
Sasa hii doctrine ya kukombolewa inatokea wapi? Lakini pia huduma na makanisa gani yana doctrine ya namna hii?
Kwa miaka sasa takriban 30 alikuwepo mhubiri mmoja kutoka Marekani ambaye ndio inaonekana ni kama mwanzilishi wa mambo haya ya kukombolewa na kuambiwa. Na hata hii utasikia watu wengi wanasema roho ndio inayookoka, roho ndio inaokoka, mwili hauokoki. Ni doctrine zimetokea huko huko.
Yeah.
Lakini wanasema pamoja kwamba umeokoka, bado kuna laana fulani za ukoo. Utaona wanazungumza kwamba kama ulikuwa umeokoka, utaona kitovu chako kwa mfano kilichukuliwa kikaenda kufukiwa makaburini, kienda kiwa siku kwenye matambiko, wamekupeleka kwenye mizimu. Kwa hiyo maana yake unakuwa umekabidhiwa huko kwenye mizimu, wanazungumza mambo hayo. Sasa ukweli wa jambo hili ni nini? Je, jambo hilo lina ukweli wowote kwamba je, nikiwa nimekabidhiwa kwa mizimu, ikiwa kitovu changu sijui kilichukuliwa kikafukiwa makaburini, nilitamkiwa maneno kwamba jamani, huyu tunawakabidhi nini, madhara yake nini, inakuwa ni kweli lazima mara baada ya kuokoka bado haitoshi mpaka nije nikombolewe? Ukweli wa jambo hilo ni nini? Ukweli ni huu: mtu anapokuwa ameokoka, kwanza anahamishwa kama tulivyotangulia kusema, kutoka kwenye ufalme wa giza.
Kama nilikabidhiwa kwenye mizimu, nilikuwa gizani. Nilipookoka natolewa huko kwenye mizimu.
Ndio.
Natolewa huko, sio kwenye makaburi.
Ndio.
Oh, kitovu chako kilifukiwa kule, ulikabidhiwa, kwa hiyo bado utakuwepo. Biblia inasema nini? Waefeso sura ya 2 sasa. Mstari wa Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha, yani alitufufua pamoja na Kristo.
Ndio.
Yani mmeokolewa kwa neema. Angalia kwa makini mstari wa 6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Maana yake tulipookoka tumeketishwa katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo Yesu. Kristo yuko wapi? Mbinguni. Kama Kristo yuko mbinguni, unawezaje kuniambia mimi bado niko kwenye makaburi? Mimi siko kwenye makaburi. Mimi ni, yani katika ulimwengu wa roho mimi niko mbinguni. Hapa duniani niko frame tu. Like,
Kwa hiyo hivi vifungo wanavizungumzia katika masuala ya roho. Na ndio maana kwa sababu katika ulimwengu wa roho sisi tuko na Kristo, maana yake obvious wanaongea uongo.
yes, lazima watasema spiritual bado wanakushikilia kule. Wananishikilia vipi wakati mimi niko tayari, niko mbinguni? Katika roho mimi niko mbinguni. Kimsingi mtu anapozaliwa katika nchi yoyote, katika nchi fulani, labda Tanzania amezaliwa, automatiki mtu yule huwa anakuwa raia wa nchi hiyo, anakuwa ni raia wa nchi hiyo. Mtu anapotubu dhambi sasa kwa kumaanisha kuziacha, roho yake huwa inazaliwa wapi? Inazaliwa mbinguni. Ndio maana anaitwa raia wa mbinguni. Sasa mizimu imeingiaje kule mbinguni sasa? Maana mimi naitwa raia wa mbinguni. Maana yake roho yangu inasomeka kule. Na utaona ushahidi wa mtu kuwa raia wa nchi fulani, utaona anasajiliwa.
Ndio. Okay.
Wanasema katika vifo na vizazi, anasajiliwa kwamba kuna idadi fulani, kuna mtoto amezaliwa.
Okay.
Unapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, unasajiliwa kwenye kitabu kule mbinguni.
Okay.
Na hivyo wewe roho yako unahesabika kuwa ni raia wa mbinguni. Hiyo mizimu imeingiaje mbinguni? Mpaka mimi bado eti nihesabike, oh, kitovu chako bado ulikabidhiwa kwenye mizimu, kitovu chako sijui. Wengine wapuuzi wanasema eti nyota yako wachawi wameiba. Wameiba gani? Mimi niko mbinguni.
Nini kinatokea Pastor mtu anapookoka katika ulimwengu wa roho ambacho kinamfanya kwa maneno ambayo tunaongea hapa, ambacho kinamfanya huyu mtu kuwa hayuko tena katika vifungo kwenye ulimwengu wa roho? Na nini kilichopo kabla ya mtu kuokoka kwenye ulimwengu wa roho? Mtu anakuwa na status gani kwenye ulimwengu wa roho?
Kabla hajaokoka, Biblia inamtaja kwa majina mengi. Moja ni mfu, moja anahesabika mwenye laana, anatajwa majina mengi mabaya mabaya.
Okay. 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 Okay.
Na anatajwa wakati mwingine majina kama ya wanyama, mbweha na kadhalika, mbwa na vitu vinafanana hivyo.
Ndio, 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 ndio.
Lakini mtu huyu anapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha na kuokoka, akitubu kweli kwa kumaanisha na kuacha hizo dhambi na kuokoka, kinachotokea, Yesu Kristo humfufua huyu ambaye anatajwa amekufa, anatajwa kufufuliwa.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Lakini sio tu kufufuliwa, anahamishwa kutoka kwenye nguvu, laana, mikosi, mabalaa, kule kwenye milki ya shetani ambapo amekuwa.
Ndio.
Kabla mtu kuokoka, kimsingi anamilikiwa na shetani. Kabla ya kuokoka anakuwa gizani. Na huko gizani ndipo mizimu inapofanya kazi.
Ndio.
Huko gizani ndipo laana zinapofanya kazi, mikosi inafanya kazi, uchafu wote wa dhambi, kurogwa, matakataka yote yanafanyika huko.
Ndio.
Ninapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, Yesu Kristo hunichomoa huko, ananitoa kwenye ulimwengu wa giza, ananiingiza kwenye ulimwengu mpya unaitwa ulimwengu wa nuru. Jina langu, roho yangu inatokea mbinguni, inaandikwa mbinguni. Na tangu wakati huo nuru inakuwa inanizunguka, nazingirwa na majeshi ya mbinguni. Uchawi hauwezi kufanya kazi, laana, mikosi, takataka zote haziwezi kufanya kazi. Na katika ulimwengu wa roho nakuwa nimeketishwa na Kristo pale yalipo, yani mbinguni. Tulisoma Wakolosai 1:13, nayo Nairudia tena, Wakolosai 1:13. Kolosai 1:13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tukiokoka tunahamishwa kwenye mizimu, tunahamishwa huko, siyo kwenye laana za mikosi, tumehamishwa huko, kutoka kwa shetani tumehamishwa huko. Hatuko tena chini ya vitu hivyo, minyororo hiyo inakuwa haiko upande wetu. Ndio.
Kama andiko linavyosema kwamba yeye alitutoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Ndio.
Natamani kwa dakika moja moja utuambie hizi nguvu za giza ambazo amezitoa Kristo ni nguvu gani, na huu ufalme wa mwana wa pendo lake ukoje?
Okay, nguvu za giza ni za nani? Zinakuwaje kuwaje?
Yes, that's the question.
Okay. Waefeso sura ya 5, Biblia inaeleza kwamba sisi zamani, aba nianze sura ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza. Ambao wakuu wa giza ile, kumbuka tumeanza na mstari wa 11 inazungumzia kupinga hila za shetani. Alafu anasema wakuu wa giza, wakuu wa giza hili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hapa tunaanza kupata picha, giza linatokana na shetani. Waefeso sura ya 5 mstari wa Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 unaweza ukatosha. Mkijua ya kuwa okay, nilikosea hapo kidogo. Waefeso 5:8. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza.
Ndio.
Kitendo cha kuwa chini ya shetani maana yake sisi nasi ni giza. Ni kwa namna ile ile ambavyo mtu anayetoka kwa shetani akija kwa Yesu Kristo, sio tu anakuja kwa Yesu ambaye ni nuru, na yeye mtu mwenyewe anafanyika kuwa nuru.
Okay. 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 Okay.
Kwa kabla ya kuokoka tulikuwa giza.
Okay.
Mfalme wetu, Mungu wetu, bosi wetu alikuwa ni shetani.
Okay.
Vilivyokuwa vinatuzunguka ni vya kishetani ambavyo navyo vinaitwa giza.
Okay. Okay.
Laana, mikosi, uchawi, hirizi, takataka zote, vyote ni giza hivyo.
Okay. Okay. Okay.
Vyote, mizimu yote inahusiana na giza.
Okay.
Nikiokoka sasa ninatolewa kwenye giza naletwa kwenye nuru.
Ndio.
Kama nimetolewa kwenye giza, maana yake nimetolewa kwenye dhambi, maana yake nimetolewa kwenye laana za ukoo, maana yake nimetolewa kwenye mizimu. Nilikabidhiwa, nilifukiwa kwenye kaburi, nilifanywaje? Nikishaokoka tu nahamishwa hivyo vyote na viacha huko. Mimi siko kwenye ulimwengu huo tena, niko kwenye ulimwengu wa nuru.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hii ni tafsiri ya giza ambalo limetufunika. Namna gani tulikuwa kwenye giza?
Ndio. Yeah.
Hebu tuelezee namna gani sasa tunapohamishwa na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huu ufalme wa mwana wa pendo lake kwenye ulimwengu wa roho, nini kinatokea? Unakuwaje huu ufalme?
Okay, ufalme wa mwana. Mwana ni nani? Mwana ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndiye anatajwa kama mwana. Katika Ufunuo Yohana sura ya 19 mstari wa 13. Ufunuo Yohana 19:13. Ufunuo Yohana 19:13 inasema, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu na jina lake aitwa okay, kabla ya